Kiusalama ambayo nitaongelea leo hii, kuondoa taarifa zisizo rasmi zinazopotosha jamii ambazo zimeendelea zikisambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwanza, swala la kupotea kwa mbwa wa polisi. Napenda kuwafahamisha kuwa hakuna mbwa wa polisi aliyepotea katika kikosi cha mbwa na farasi, kwa maana tuna utaratibu wetu wa kuwatunza hao mbwa, maana hao ni wanyamakazi, wanafanya kazi ya kipolisi na wanapewa heshima kubwa, kwa maana wanadhibiti mambo ya uhalifu. Kwa hiyo ningependa kuwaambia wananchi au jamii ya Tanzania au umma kwamba mbwa ambaye alikuwa anadaiwa amepotea au hajulikani alipo, kulikuwa na mkanganyiko kwamba ni mbwa yupi, kwa maana hata mbwa wapo wanaowafahamu, wanaowatunza ndio wanawafahamu majina sahihi. Kwa hiyo leo niwaambie wananchi kwamba hakuna mbwa aliyepotea yeyote ambaye labda alipotea wakasema kwamba amepotea kule kwenye kikosi cha polisi bandari. Na mkumbuke wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola mbunge, wakati kwenye ziara yake kule polisi bandari aligundua kutokuwepo kwa mbwa huyo anayejulikana kwa jina la Hobi, lakini mbwa mwenyewe sio Hobi. Maana ndio kama wewe ni mtaalamu unaweza kufikiria anaitwa Hobi, lakini mbwa ambaye alikuwa hayupo pale, alikuwa kwenye maeneo mengine ya mafunzo pale kwenye mafunzo yanayoendelea pale Officers Mess. Kuna bwalo letu la polisi liko pale Oysterbay, alikuwa kwenye mafunzo ambayo yanaendelea. Yalianza tarehe 10 mwezi wa 7 na anategemea kuisha mwezi wa 9 tarehe 21. Sasa ningependa waandishi wa habari mtambue yule mbwa ambaye inasemekana hakuwepo kwenye kazi pale kikosi cha bandari, alikuwa kwenye mafunzo pale bwalo la polisi ya Oysterbay, anajulikana kwa jina la Gile, na nitapenda Gilo, na nitapenda kamanda wa kikosi cha mbwa na farasi aweze kumuonyesha ili wananchi wajue yule ambaye hakuwepo siku hiyo sio huyo Hobi ambaye mmesambaza taarifa zake kwamba ndio hakuwa hayupo. Aliyekuwa hayupo alikuwa anaitwa Gile. Naomba muonyeshe. Anaitwa Gilo. Ndio huyu. Alikuwa akifanya mafunzo, anaendesha mafunzo pale. Kwa kutokana na mienendo yetu sisi, kuna mambo mengine ambayo hawezi kustahili kuambiwa wananchi. Maana yake kuna mikakati na mbinu yetu na tunaofanya mambo haya. Kwa hiyo mambo mengine hatuhitaji tuambie kwenye nani. Lakini kwa ajili ya kutolea ufafanuzi ndio maana tunaeleza. Lakini ambaye amekuwa akitamba kwenye vyombo vya habari kwamba amepotea ni Gilo. Hobi. Sasa Hobi huyu alikuwepo muda mrefu, na kwa kuwa alikuwa hapa, sio yule ambaye alitakiwa kupaswa kule. Na katika kuwabadilisha mbwa aende mahali fulani ni kazi yetu sisi, ni mambo ya ndani. Hatupaswi kuambia umma kwamba leo anayekwenda kufanya kazi mahali fulani ni mbwa aina fulani. Kwa hiyo tunataka kuambia umma kwamba mbwa huyo alikuwa katika mafunzo maalum yaliyokuwa yanafanyika kwenye bwalo la maafisa wa polisi. Hivyo kwa taarifa hii tunawataka wananchi waendelee kuiamini jeshi la polisi kwamba ni chombo pekee ambacho kina majukumu ya mambo ya ulinzi na usalama. Na tunaomba sasa nyie waandishi wa habari, kwa maana nyie ni mabalozi wetu wazuri, sasa nendeni mkawaeleze wananchi kwamba wale mbwa wa kikosi cha mbwa na farasi wako salama, wanaendelea na kazi zao za kila siku. Kwa hiyo tunawaomba mkaende mkawaelimishe jamii kwamba taarifa hizo zilikuwa sio sahihi, na tungependa kuambia kwamba jeshi la polisi waliamini linawatunza mbwa wake vizuri na linawashirikisha na jamii. Hata jamii yoyote ambayo inapata mafunzo hapo kwa kutumia mbwa wa kawaida kwa kupitia mpango wa ulinzi shirikishi, mbwa wa kiraia wanaweza kupata mafunzo hapa ili waweze kuwa walinzi, waweze kusupplement kazi za polisi. Hata pia makampuni binafsi ya ulinzi, kwa kuwa tunashirikiana nao, wana supplement kazi za polisi, tutaendelea kushirikiana nao na hata mbwa wao wale tutakuwa tunawapa mafunzo. Na pia kwa vile tuna madaktari ambao ni maarufu na wanajua, wataenda kutoa huduma hata huko kwa njia ya mpango wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hata mbwa wa kiraia anataka kuja hapa ili apate mafunzo, tutaendelea kutoa mafunzo na hata kwenda kuwafikia huko waliko mbwa, kwa kuwa sisi ni wataalamu na kazi yao kubwa ni kulinda maeneo mbalimbali ambayo.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.